Mama kawatunze wakwe zako, mama kampende mume wako.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwingi wa ukarimu, nimewasomeeni aya ya 70 hadi 74 ya sura Al-Ahzab, sura ya 33. Tafsir. Enyi mlioamini, msiwe kama wale waliomtaabisha Musa, basi Allah akamtakasa na yale waliyoyasema, naye alikuwa mwenye heshima mbele ya Allah. Enyi mlioamini, mwogopeni Allah na semeni usemi ulionyooka. Atawatengenezeeni vizuri vitendo vyenu na atawasameheni madhambi yenu. Na anayemtii Allah na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa. Kwa yakini sisi tulizitolea amana mbingu na ardhi na milima, lakini vikakataa kuichukua na vikaogopa. Lakini mwanadamu aliyekamilika akaichukua. Bila shaka yeye alikuwa ni mwenye kujidhulumu sana nafsi yake na asiyejali kabisa matokeo ya jukumu hilo. Ili Allah awaadhibu wanaume wanafiki na wanawake wanafiki na wanaume washirikina na wanawake washirikina, na Allah awaelekee kwa rehma waaminio wanaume na waaminio wanawake, na Allah ni msamehevu mrehemevu.
Jazakumullahu ahsanul jaza. Ustadh, ukiwa pale pale bado utaongoza dua kwa ajili ya ufunguzi rasmi kukamilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kila jambo jema lisiloanza kwa kumtaja Allahu subhanahu wa ta'ala Basi jambo hilo linakataliwa, yani alikui lenye kukubalika. Kwa hivyo nitawaongozeni kwa maombi ya kimya kutokana na hapa tumekusanyika watu wa imani tofauti tofauti. Kwa hivyo kama ilivyo desturi kwa mkusanyiko kama huu, mimi nitaongoza katika maombi ya kimya. Kila mtu ataomba sawa na imani yake, sawa na wasaa wake. Kwa hivyo mtanifata kwa maombi ya kimya. Bismillah.
Kiini cha kuwa hapa ningependa kufafanua ili tukae tukijua ni kwa nini tuko hapa. Mwenyezi Mungu alipanga hii siku kuunganisha familia mbili, familia yetu na familia ya wageni wetu kutoka Kakamega. Nilifanya utafiti kidogo. Sisi ni Wasamia, origin yetu ni kutoka Busia. Wageni wetu kutoka Kakamega nimepata nao pia ni Wamasa. Kumbe kuna Wamasa wenu. Kwa hivyo mmesikia hapa, nyinyi sio wageni, hata miongoni mwa hawa wageni wetu Wamasa wawili. Kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kuwakaribisha kwa boma rasmi. Mwihule mbe habundu hadukananga mbe. Basi labda kabla sijaenda mbali, nimeambiwa nijulishe jamii yangu, na jamii yangu sio wengi, ni wachache, ni vijana wangu. Nawaomba sema tu jina. Hawa ni ndugu za Jamila. Same time please.
Salamu.
Ahlan wa sahlan, wageni wetu tunasema karibuni sana eh. So kwa sababu ya time, mimi mnanifahamu, Shabiri Chanzo Abdallah eh. Asanteni sana.
Wageni wetu wote na wasalimu, hamjambo? Assalamu alaikum. Suleimani Abdallah, karibuni.
Wageni wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi natumai wengi wenu mnanijua, naitwa Jafar Malingu na hapa ndio nyumbani na Jamila ndio dada yangu. Kwa hivyo nawashukuru sana. Feel at home.
Salamu alaikum. Majina naitwa Ramadhani Ibrahim Hamisi. Hapa ni nyumbani, karibuni.
Wageni wetu wote hamjambo, nawakaribisha kwa shangwe hapa nyumbani. Kwa majina naitwa Ronald Baraza.
Ningelisema wandugu wangu wote pamoja na Bwana.
Nikasema nitakupigia. Kila wakati alikuwa anapenda kukaa na mimi, na ndio hii maneno ianze, ni mimi ndio aliniuliza uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Utaongea na Aziza, kuna mgeni anakuja huko nyumbani. Mimi nikaona tu labda ni wale watu wanafanya nao kazi, watu wameingiana nao huku nje hapa na pale, mimi sikuelewa ni nini. Lakini sasa hakuni direct kwa huyo mtu direct, alidirect mimi kwa Aziza. Huyo mtu akakuja mpaka hapo kwa mosque. Kufika kwa mosque akakuja mpaka kwa mosque, tukakaa naye tukaongea, tukamaliza, akatoka akaenda. Mwishowe ndio ninakuja kusikia kuna kuja kuwa na nikaa. Na Jamila mwenyewe ndiye aliniambia umpigie simu, namba ndio hiyo, muongee naye. Mimi nikachukulia tu ni mambo rahisi rahisi. Ndio mwisho sasa mmeona ifanya nini? Imetokea. Tumekuwa tukiongea na yeye Lakini ako na maneno machache sana. Ningeongea mengi lakini kwa muda hauniruhusu. Mimi naitwa Idi Kaunda Maringo, ndio kijana yao mkubwa. Kwa wale mmemsikiliza nasema asante.
Natokea side za Mombasa, lakini mamangu ni wa huku na Hashim ni ndugu yangu. Kwanza natanguliza kwa kusema pole, tumechelewa, na Waswahili wana msemo wa kwambia heri nusu shari kuliko shari kamili. Umeelewa? Tumechelewa kidogo kutokamana na ajali ndogo ndogo za gari kidogo, ndo kidogo tume upande kimimi ni mgeni. Sasa naomba radhi familia ya Jamila, naomba radhi tena kwa niaba ya wazazi wangu na ndugu yangu bwana harusi Hashim. Naomba mutuie radhi, hatukutarajia kuchelewa hivi, lakini alhamdulillah tumefika. Mwenyezi Mungu acha atubariki, tuendelee na harusi yetu.
Oya ore. Leo siku ya furaha, mbona sikii vigelegele? Bado bado bado. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ba'd. Kwanza kabisa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia jambo kama hili ambalo kwamba tumekuwa nalo kwa muda mrefu tukilipangilia, na alhamdulillah tumefika mahali shahid, mahali kwa kuonekaniwa, na alhamdulillah tumepata wazee wetu na wageni mbalimbali, tumeshirikiana pamoja na maombi yetu inshallah Mungu atajibu kwa sauti moja inshallah. Kama kawaida, jambo la nikaha si jambo la kuchukua muda mrefu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mambo matatu haifai kucheleweshwa. Jambo la kwanza ni ile ambayo kwamba tuko nalo, halifai kuchelewesha kabisa. Tumaliza mara moja, tupatie wenye kuendelea nafasi yao waliendeleze. Jambo la pili, mtu akitangulia mbele za haki lazima astiriwe haraka upesi, asicheleweshwe, kusudi yale aliyofanya aende aone matunda yake. Vile vile mtu akisilimu, akitaka kusilimu asiambiwe mpaka Ijumaa ndiye atasilimishwa, ama siku ya Idi ndiye atasilimishwa. Huenda leo siku akatangulia mbele za haki kabla hajapata shahada. Kwa hivyo, kwa ufupi, mambo kama haya tutachelewesha, na alhamdulillah, mimi kama imamu wa Jebrok Market nimewakilisha Waislamu wote kwa jumla Jebrok, na nimekuwa nafasi kama hii niweze kufungisha nikaha, na alhamdulillah masharti yametimia ya nikaha kutekelezwa. Kwa hivyo inshallah tutafunga nikaha pale penye ndugu yetu amekaa pale, kisha baada ya hapo tutamruhusu aingie ndani aonane na bibi harusi inshallah. Shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Mustafa sallallahu alaihi wasallam tanakahu taktiru fa inni ubahi bikum umami yawm al-qiyamah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rak'atan min tazawuj khair min 70 rak'atin min asbin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tazawwaja faqad hafiza shaqr falyattaqillaha fi shaqr al-akhir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni.
An-nikahu sunnatul anbiya'i wa shi'arul asfiyai wa fi'alul atqiyai faqulu jami'an nastaghfirullah. Tusemeni sote nastaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Hassan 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 Hashim Hassan Hashim.
Naam.
Nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi yako juu ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hassan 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 Hashim, na kuozesha kama vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hassan Hashim, na kuozesha kwa amri ya wali wake kama tulivyotangulia kutaja jina lake kwa mahali mliposikizana.
Naam. Nakubali kumwoa bibi harusi kwa mahari tuliyosikizana.
Hassan Hashim, na kuozesha kwa idhini ya wali wake kwa mahali mliosikizana.
Naam, nakubali kumwoza kwa mahari tuliyokubaliana.
Na mimi na kuozesha kwa mahali mliosikizana.
Naam, nimekubali.
Swala Mwenyezi Mungu swala abariki ndoa zenu, abariki kila la kheri, awabarikie kizazi chenu na awabarikie iwe ni kizazi chenye baraka chenye kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kueneza Uislamu inshallah. Takbir. Takbir. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakum fil khair inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ila Sheikh Sahib pamoja na Hassan Hashim. Sasa kinachofuata ni kwamba Bwana Hassan ataruhusika kuingia ndani kumwona mwenzake mchumba wake ambaye wanaoana, atamleta nje, kisha kutakuwa na sherehe ya keki. Hapo baada ya wachumba wote wawili kupokeana, sasa kinachofuata ni ile keki itakayokatwa, alafu wataileta, watu watakula, wataionja, ambayo maana yake ni kwamba sasa furaha ya maisha kwa ajili yao inaanza leo, ndiyo ishara. Na baada ya tukio hilo, basi tutaelekea moja kwa moja katika kipindi cha kuwapa nasaha wanandoa ambao wanaanza maisha yao kuanzia leo, ili wakitoka hapa wawe tayari wamenasihiwa vya kutosha, wapate kuelewa kwamba maisha ni mlima. Ila Sheikh Sahib pamoja na Hassan Hashim. Sasa kinachofuata ni kwamba Bwana Hassan ataruhusika kuingia ndani kumwona mwenzake, mchumba wake ambaye wanaoana, atamleta nje, kisha kutakuwa na sherehe ya keki.
Amepata ua lake. Jamila amepata. Amepata. Amepata ula wake. Pembe ya mtoto. Pembe ya pembe ya mtoto. Kulia waniliza pembe ya mtoto. Mimi ningali mdogo pembe ya mtoto.
Waanze kujitayarisha kwa sababu nikimalizia
Amepata.
watuchukue muda mrefu hapa.
Unachukua.
Haya, twende twende basi.
Waletu la waridi tunalo. Eh, Jamila ya umepata Hashimu. Hebu mpe kidogo kidogo basi. Bismillah. Mpe tena kuna kidogo Hashimu, mpe. Mpe tena kuna kidogo. Bismillah. Tena. Hashimu mpe kidogo. Hebu mpe ano bwana. Haya. Jamila mpe tena. Mpe na bwana harusi kidogo. Mpe. Onyesha huko. Pole pole. Urura bwana harusi. Haya, haya.
Ya mwisho.
Tena.
Kichwa kichwa.
Pangeni twende, kuna watu mnangojea nje sasa.
Ya.
Wana mtangulia.
Pendeza. Sasa basi kwa picha itakana ionekane. Bwage. Twendeni.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu. Mama leo umepata wako, kazi maisha yako, mama kawatunze wakwe zako, mama kampende mume wako. Ulilolipenda mwanangu lipende na wanake, Bwana uliyempenda mwanangu mpende na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazazi wake. Ulilolipenda mwanangu penda na wanake, uliyempenda mwanangu penda na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazee wake. Mama leo umepata wako, na yawe maisha yako, mama kampende mume wako, dada kampe mapenzi yako. Hayo yote ni maisha mwanangu, na wewe kajitahidi, yasije kubabaisha mwanangu, kuje kwa unabudi, mjalie visokwisha mke wangu mzidishe. Nasema yote ni maisha, nawe mwanangu kajitahidi, yasije kubabaisha mwanangu, kuje kwa unabudi, mjalie visokwisha mke wangu mzidishe. Mama leo umepata wako, mama kaze maisha yako, mama kawapende wakwe zako, mama kampende mume wako. Tusijileje viwili mwanangu, tuchangie na kishindo, tutajileta jileta kwa njia ya matamanio, sio raha ya mapenzi mwanangu, kalale na mumeo.
Ziko 1 2 3. Yes. Alafu hiyo ua le keki imeundwa na ingredients ambazo zinatengeneza hii keki kuwa nzuri. Wamekuwa na unga, wamekuwa na mayai, wamekuwa na ndimu kuifanya isiharibike, wameweka maziwa, na hiyo ndio hali ya ndoa ambayo huyu msichana wetu anaanza siku ya leo. Ndoa ni kitu kizuri sana, ni kitu kitamu. Na hii keki hiyo vitu ambao wameweka ndani, hata sukari iko ndani. Hiyo sukari ndio hiyo ambayo nimewasikia vizuri sana. Kwa hivyo niko na furaha kusema ya kwamba hii keki nataka siongee sana, maana siku ni yao, keki ni yao, si ndio? Nataka niwapatie nafasi wakate keki. Alisha mume wako, siku ni yako, vile utakuwa unamlinda. Ndio huyo sasa namnawisha. Maji sio baridi, ni nzuri sana. Asante. Asante. Anamuomba mnawishe kwa ustaarabu sana. Piga kigaragara. Asante sana. Pia atanawisha huyu msimamizi wa mume wake. Asante. Msimamizi wake, maana sasa tumeanza wageni kwa nyumba. Ndio. Mkana msome keno. Awala tumika serviette. Ndio hiyo, apanguza mikono vizuri. Unaona ndoa imeanza, si ndio? Ndio huyo anampanguza vizuri. Anapompanguza mnaweka hiyo kitu kitamu tamu. Ndio, smart, smart, smart. Akismile tena. Anamtafutia smile nzuri ndio akule vizuri, sawa? Yeah. Wanapomaliza hivyo ameenda kwa msimamizi wao. Asante sana. Rafiki yake pia anawe. Asante, nami nitamsaidia naye anao. Thank you very much. Take your serviette. Tumeenda the African way.
Kujeni sasa, kujeni sasa.
Baada ya tukio hilo la keki, nitahitaji watakaozungumza tena kwa muda mfupi sana, kila mtu ana dakika 5.
Sasa ndio hao ninamuomba Asante sana.
Kwanza nitahitaji mtawala aliyeko, kisha mzee wa ukoo na boma kwa ujumla, kaka wawili wa Jamila, shangazi, mjomba, jirani na mama. Baada ya hapo sasa kutakuwa na nasaha ya mwisho kutoka kwa mashekhe wetu ambao tutaambiwa ni kina nani.
Wanajiandaa kigaragara, tuanzie juu. Kata, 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 usiogope. Kata keki, kata. Kata, usiogope. Kigelegele. Asante sana. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali. Aya, mnaendelea hiyo kata keki na mimi nikiendelea, si ndio? Sisi ili tusiboeke. Yes, tuendelee. Soloist please. Alisha mume wake vile atakuwa anamlinda.
Haya, karibu.
Lisha, lisha. Lisha, usiogope. Lisha, lisha. Lisha, usiogope. Lisha, lisha. Kare, kare. Atakuwa anakula kama ameketi, ndio huyu. Kwa ustaarabu pole pole. Mpanguze kidogo. Smile, lisha we. Lisha, lisha. Lisha, usiogope. Lisha, lisha. Lisha, usiogope. Lisha, lisha. Lisha, Ndio huyo. Ndio huyo. Asante. Hatakuwa tu anampatia keki peke yake, atakuwa pia anampatia maziwa. Yeah. Ambayo iko na protein. Asante. Sasa na mume wake kulisha my sister. Haya, wacha tuone vile wanaendelea kwa ustaarabu. Ndio huyo ametukalisha vizuri. Haya, tuende kazi. Lisha, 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 usiogope. Lisha, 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 usiogope. Lisha. Haya, angalia kidogo my sister. Amesimama. Haya, tafuta kubwa. Kama kata kata hiyo. Haya, asante sana wasimamizi, Mama Jamila. Wasimamizi. Wasimamizi wao. Good. Bwana anaendelea na mke wake. My sister will grow fat and fatter. Good. Haya, ndio hao, ndio hao. Imetosha. Anasema lazima ashike. Sawa sawa. Haya. Asante.
Watoto wa kike watoke hapa kabisa. Na mtoke hapa. Hizo picha chaneni. Watu wamekuja hapa kuona.
Sasa
Patia hapa mpaka. Chukua, chukua.
Ndio hao unapata. Mwende wote mkigao.
Usisahau wahubiri wetu.
Wacha wamalize na kina mama.
Akimaliza tena tusahau pasta. Familia ya Kakamega.
Zile vidani ili kuwavisha, basi watakaribisha.
Nitakupiga wewe.
Sasa wale ambao wamebeba maua
Wasimamizi
kwa ajili ya bi harusi na bwana, vigelegele vimeisha, ulizeni, washarudi katika chumba maalum. Yule ambaye ameandaa zawadi maalum kwa ajili ya bwana harusi, kwa ajili ya bibi harusi, wakati ndio huu, kwa sababu tunaokoa wakati. Na kwa hivyo tukipita kipindi
Kaja kwangu nimepokea, kaja kwangu nimepokea. Pokea chako kibogo, shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua. Pokea chako kibogo, shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua.
Tuweke hii meza hivi wapite, si ndio?
Penzi ulimdhulumu kisa ukamfanyia kichwa changu vitamtamu
sasa ni wakati wa kuwatuza bi harusi na bwana harusi mtawalia.
kisa ukamfanyia
Na umwenya kwanza kusafika
Kina mama jiandaeni na vigelegele.
kashindwa kuvumilia wangu wakati ate tiba nikampatia.
Yeyote ambaye ametayarisha zawadi
Umwenye, dore kumwenya.
Hamu kwa kutimua nyumbani,
Ya kuweka hizo zawadi. Ya kuweka hizo zawadi.
kwa adabu hamu kwa kutimua nyumbani.
Ya kuweka hizo zawadi. Haya,
Sindaba. Angalia hii sura vizuri ni yeye. Paka wewe. Pande Yesu mre. Kuzile mwande mmoja. Mombasa na wapenda wote. Ndio. Umeshika
Unaningoja njiani, madhila kunifanyia, usitake ushindani, unichizi na kwambia. Unaningoja njiani, madhila kunifanyia, usitake ushindani, unichizi na kwambia. Mimi naletewa ndani, wewe watamba na njia. Magomeni Buguruni, nawacha kukatikia. Mimi naletewa ndani, wewe watamba na njia. Magomeni Buguruni,
Kila mwenye zawadi aharakishe, kila mwenye zawadi aharakishe, kwa sababu tunataka tumalize hicho kipindi haraka.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu unaondoka leo.
Nimechoka tu kusimama. Imeisha. Iko live ama utaweka baadaye?
Nasema nilipokulea mwanangu ulileleka, leo ushapata wako mwanangu unaondoka leo. Mama leo umepata wako, mama kaanze maisha yako, wakwe zako, mama kampende mume wako. Boda ulilolipenda mwanangu lipende na ua lake, mwana uliyempenda mwanangu pende na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazazi wake. Boda ulilolipenda mwanangu penda na ua lake, mtu uliyempenda mwanangu pende na ndugu zake, lolote likikushinda mwanangu ende kwa wazee wake. Mama leo umepata wako, dada ya maisha yako, mama kampende mume wako, dada kampende mpenzi wako.
Baraka. Tere tere. Tere tere. Bas, kare. Good. Umejifunza tu leo. Utakuwa mtaalamu. Na bene bachelewe. Na bene bachelewe tuharakishe.
Harakisheni haraka haraka mkitoka, muda vijana ndio kunatoka. Saa inaenda.
Saa inaendaje? Saa ndio walichelewa.
Watu wanataka kurudi manyumbani.
Walisema saa 5 wanakuja saa 8.
Kulamala.
Kulamala kubaje. Watu wachelewa. Wanaja saa 6.
Mwajuma, si mchezo. Siku ni hii. Sababu kesho?
Salama. Itakuwa sawa. Akapata kidogo nakimbizana na mvua.
Haiwi huwa bonge la Samsung liko hapa Galaxy. Galaxy. Sasa vipi? Mfungue after one month inshallah.
Mpige kigalagala nyinyi.
Yes, mama.
Basi kuji kuji kuji. Saurumo.
Haya.
Oh. Umeme wangu.
Mimi ndo huyu yangu nimekuja kubariki.
Tena sasa. Angalia kiti nyuma.
Ilikuwa hafla hii imepangwa, tukajulishwa si kitambo sana, na hatukuwa na pingamizi, lakini tulimtegemea sana nani? Mwenyezi Mungu. Hii ni ibada kubwa, ibada ya kufunga ndoa ni ibada kubwa na inapewa heshima yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunataka kuwaombea wale ambao mmekuja hapa, muombee hawa maharusi waende waishi vyema, si ni kweli? Mwakumbuke sana katika maombi. Ukisikia mtu anaongea kinyume na ratiba hii vile ilikuwa, umkemee, si ni kweli?
Hatutaki mambo ya kinyume, tunataka mambo ambayo itafanya, manake hii ni nation. We are building a nation. Sisi wote tumetokana na baba mmoja na mama mmoja, Adamu na Hawa, si ndio? Adamu na Hawa wakiwa wawili walijua kama watakuwa na taifa nzima kama hili? Hawakujua, si ndio? Tumekuja tukafika kipindi cha babu wetu Ibrahim alayhi salam, ni kweli, ambaye ndio babu, na Mungu akamwambia enda uzaane kizazi kama mchanga, ijae hii ardhi, ijae dunia, si ni kweli? Mpaka imefika kwetu. Kwa hivyo mimi naamini kwamba hapa tunaanzisha another nation. Hawa waende tupate wajukuu, vitukuu na vitumbua, si ndio? Haya, asalamu alaikum, Mungu awajalie sana.
Langu ningependa mkwe wetu Hashim, nawapatia tu nasaha mkiwa wawili. Jamila kuanzia leo atakuwa msaidizi. Nataka uelewe vizuri sana. Na wewe utakuwa mlinzi wake. Namjua, haina haja nielezee kurudia rudia. Yangu ni fupi sana. Kubariki ndoa yenu iwe ya kudumu. Ndoa ni rahisi sana ikiwa utataka ikuwe rahisi, sio vile watu wanasema ni mlima. Hasha, mvumiliane, muwe waaminifu. Na Mwenyezi Mungu awe mbele yenu, maisha itakuwa ni rahisi. Wacha nimalizie hapo nikiomba Mwenyezi Mungu Allah abariki ndoa yenu kuanzia hivi sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ambaye umepata nyumba. Najua ukipata mke umepata kitu kizuri, si hivyo? Kwa hivyo umepata mume, mwende mkae na amani. Vile mzee wa ukoo amesema, nyumba ukichukua ngumu itakuwa ngumu, ukichukua rahisi itakuwa rahisi. Mungu wa amani awabariki katika nyumba yenu na muwe na mafanikio. Mungu na awabariki wote.
Mimi nitasema tu maneno mawili. Kitu cha kwanza, muwe na transparent na muwe na kuaminiana, na mkifanya jambo mfanye kwa umoja. Awabariki, muwe na ndoa njema.
Salamu alaikum. Wakristo wote mirembe. Mirembe kandi. Mimi ni jirani hapa ndo kwangu, na nitasema kwamba msichana wetu Jamila, mimi nakuombea ndoa yenu iwe ndoa ya kudumu. Tunaishi Jamila hapa ni mtoto ambaye amezaliwa nikiona, nitasema tabia zake mimi jirani namjua vizuri. Tusije kudanganyana kwamba labda we kijana wetu umepata mke mzuri, ni ya kwamba mkae pamoja, mweke mawazo yenu pamoja, ili Mungu awasaidie mpate kizazi kizuri. Ukipata bibi ambao ametunzwa, na wewe pia uende ukamtunze, kwa maana hiyo ndio njia moja ambao Mungu pia anataka. Kwa hivyo nilisimama kama jirani na pia nilisimama kama mtawala. Hizo zote mbili ninazo. Ukiniuliza mambo ya Jamila, boma hii nitakwambia, na nitashukuru. Tukimalizia na utulivu, sasa hivi si kuongea saa ile hii kitu ilikuwa haina sauti. Sisi serikali tunataka watu wakiwa sehemu yoyote wawe na amani. Amani ndio kitu cha maana sana, unapokaa una amani. Na ninashukuru sijasikia jambo mbaya tangu hii shughuli ianze.
Sijapata habari yoyote kuhusu mwenye anataka kuleta ubaya, na tunashukuru Mungu kwa haya yote kwa hii siku ya leo. Tunapomaliza sherehe, wenye kuenda Mungu awaongoze kwa njia zote, ili pia sisi tubaki na njia ambao ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Abdul Karim ama Noah ama Baraza, nikiwa mzee wa mtaa, nikiwa jirani. Asalamu alaikum.
Wakristo bosi, Bwana asifiwe. Sasa mimi nasaha yangu kwa ambao wameoana ni kuwa tu ndoa vile ambavyo umetangulia kusema ni muwe watulivu na muwe ambao ni wa kuzungumza. Jambo likitokea msiwe wa hasira, bali mnakaa polepole, mnatuliza kwa kuzungumza jinsi ambavyo mlianza kuzungumza na mkajuana. Kwa hivyo tusichukulie ndoa kuwa kitu ya mapigo wakati ambapo kuna kutofautiana. Na labda ningependa MC wangu, asanti kwa kazi mzuri, na maybe wakati mwingine naomba nitakualika katika, huwa tuko na hafla zingine, na nimefurahia na jinsi ambavyo unaendesha. Nitachukua details zako, mara nyingine nitakuhitaji na tutawasiliana. Kwa wale wote ambao wamefika, nasema ni asanti na Mungu awabariki. Asanteni.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ama ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapenzi, naona tumefika katika tamati ya hafla hii ya ndoa. Nimeeleza awali kabla hatujaanza kwamba ndoa inakuwa ni msingi wa jamii ambayo imelelewa na kushikamana na maadili mema. Inakuja namna gani jamii kuwa katika hali hiyo? Alisema mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tunkahul mar'a bi arba, yani mwanamke anaolewa kwa sababu nne: limaliha, kwa sababu ya mali yake, walijamaliha, na kwa sababu ya urembo wake, walihasabiha, na kwa sababu ya nasaba yake, walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba farfadh bidaditin tarbat yadak, yani basi jishindie kwa kunyoosha mkono wako kumwelekeza yule ambaye ni mwingi wa dini, yule ambaye amelelewa kwa dini. Sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa mwelekeo huo ni kwamba jamii inategemea watu wawili ambao wamekuja pamoja katika hali ya kutegemeana na kuweka msingi ambao ni mahususi. Bwana harusi, kuanzia wakati huu wewe ni dereva, umeshika usukani. Na mnaonaje wakati dereva ameshika usukani na yeye mwenyewe ni mlevi, hilo gari litaenda sawa kweli? Kwa hivyo dereva, wakati umeshika usukani, yafaa uwe kichwa cha nyumba. Usimamizi wa gharama za nyumba huwa ni wako kama mwanaume, sawa na desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe pia ni mlinzi wa mwenzako, wewe ndiye PA. Hakuna PA mwingine atakuja pale kumsaidia mwenzako isipokuwa wewe ndiwe utakayemsimamia kwa usalama wake. Litakapotokea jambo lolote ambalo litaleta shida katika familia yako, basi ujue kwamba mlinzi wa mke ni wewe mwanaume. Jambo la tatu, ndoa nimesema kwamba ni sehemu ya mtihani. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza kwamba angalia dini ya mtu, alafu elekeza pale mkono wako. Na kwa sababu sasa tumeona wenzetu wamekuja pamoja kupitia msingi wa dini, tuna matumaini ya kwamba ninyi mtakuwa chanzo cha jamii yenye utulivu na maadili. Mtakuwa kielelezo kwa ajili ya umati huu ambao uko hapa. Wote wakiwaona, wakiwatazama jinsi ambavyo mtakuwa mnaishi, basi wataridhika kwamba kazi waliosimamia ilikuwa ni kazi nzuri. Bi harusi, una kazi kubwa sana kama jukumu lako. Daima umheshimu mumeo. Pili, umlezi wa watoto wake. Tatu, tunza mali yake. Nne, itisha matumizi sawa na kimo chake cha mapato. Wakati mwingine kwa sababu ya kukosa malezi, mtu anaweza kuona mama fulani amevaa nguo ya kupendeza, anapita anamwambia mume wake, nataka hii. Kija kuangalia ni ya bei gani? Shilingi 20,000. Mshahara wa mumewe 5,000. Niambie, atajizuia kula miezi mingapi ndio anunue ile nguo? Kwa hivyo itisha matumizi yasiyozidi uwezo wa mmeo. Kwa kumalizia, nyote wawili intakana kila mmoja apigie jelbe furaha ya mwenzake, kwa sababu wakati mna furaha, basi ndoa inasimama kwa misingi imara. Na kuweni mwaminifu, kila mmoja awe mwaminifu kwa mwenzake. Hiyo ndio sababu ya dini kuchukua usukani wa kusimamia ndoa, na hii ni ndoa takatifu. Tuifanye kuwa takatifu kwa vitendo vyetu. Ninyi kama jamii, kuweni washikilizi wa ile ndoa. Angalieni lolote likitokea la kasoro, ni jukumu lenu. Tusiwe na mbio za mtu kukimbilia kusema kwamba sina cheti, wacha niende kwa serikali, niende kotini, nimshtaki huyu kwa sababu ananinyanyasa. Ndoa ya Kiislamu haina vishasha vya aina hii, bali ndoa ni ile ambayo likitokea lolote ambalo ni jaribio, likitokea lolote ambalo ni mtihani, basi mna wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa mume na wazazi wa mke. Hawa watasuluhisha zaidi kuliko serikali kuingilia kati ama mahakama kuingilia kati. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie ndoa yenu iwe imara na ya kustawi, na mpate kizazi ambacho kitakuwa kizazi cha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala agubike rehema yake kwa hii ndoa iweze kupata maarifa ya kuishi pamoja kwa uwazi milele na hata milele, na iwe ni kifo kitawatenganisha. Waila Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke ulinzi juu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanikishe kila mipango inayohusu hii ndoa na iweze kuwa mfano bora katika eneo hili. Mwenyezi Mungu asaidie na hayo yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.